Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale. Baada ya michezo ya NBC Premier League, na jua ulitamani sana kusikia data za Mbwaduke anasema nini kuhusu mchezo wa Dar es Salaam Young Africans. Tutazungumza mengi sana, lakini pia utaenda kufahamu kile ambacho atasema Mbwaduke kidata kutoa tahadhari kwenye michezo ya Champions League ambayo hivi punde itaenda kuchezwa wiki hii Jumanne na siku ya Jumatano, vilabu vyetu vikongwe vikiingia dimbani, nikimaanisha Simba na Yanga pia. Pamoja, endelea kuwa nasi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Dhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, J&R Mtita Unisex Salon, bila kusahau KDK Accessories pamoja na JSM Real Estate, wote wanatupa udhamini. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Clinton Epimac. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, kila kitu kitakuwa vizuri kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Ramadhan Mbwaduke, weekend imekaaje?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, niko vizuri. Sheikh Babu Ali, sio? Naam, mimi niko vizuri.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Tukiangazia michezo ya NBC Premier League, tuangazie mchezo wa Dar es Salaam Young Africans ambapo jana amecheza na Mtibwa. Ni kiporo kimeliwa kijachacha bwana, bao 4-1. Jicho lako dakika 90, umeona ulikuwa ni mchezo aina gani?
Kwa ufupi tu, ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja. Yanga walikuwa vizuri zaidi, waliukamata karibu katika kila idara. Mwisho wa siku wakapata walichostahili, mabao 4-1 yaliakisi juu ya kile kilichoonekana. Yanga mechi nzima walimiliki mpira kwa asilimia 78. Kwa hiyo hiyo inakupa jawabu juu ya kwamba mechi ilikuwa vipi. Yanga mechi nzima walipiga mashuti 13. Kati ya hayo mashuti 7 yalilenga lango, 4 mabao. Lakini Mtibwa Sugar kwa hizo hizo asilimia chache walizozipata za asilimia 22 za kumiliki mpira, lakini walijitahidi kadri walivyoweza, walipiga mashuti 9, 4 yalilenga lango, wakapata bao moja. Hata hivyo, kwa nini mashuti wamepiga 4 ya kulenga lango lakini wakapata bao moja? Mbali na kipa Djigui Diarra, lakini pia haya mashuti wakati wanayapiga hawakuwa katika zile tunasema comfortable positions, katika nafasi ambazo unapiga ukiwa huru. Kwa sababu gani? Mwalimu Miguel Gamondi katika mechi hii alipanga kikosi chake baada ya golikipa Djigui Diarra, alipanga 4-3-3, lakini tatu ya katikati ilikuwa kama umbile la V. Yani kuna moja, yani 4 1 2 3. Kwa maana kwamba huyu mmoja walikuwa na alikuwa Salum Bakari Sure Boy. Yani baada ya golikipa, baada wale mabeki wanne ambao ni kazini kwangu kuna kazi, namaanisha Shomari Kibwana, namba 3 Nixon Kibabage, katikati Ibrabaka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha. Alifuatia alikuwa mchezaji mmoja, ni kama line fulani hivi ya Salum Bakari Sure Boy. Halafu mbele yake kulia kuna Maxi Mpia Nzengeli, kushoto Stephane Aziz Ki. Alafu wale watatu wa juu washambuliaji ndipo lipomkuta Jesus Moloko, maana katika mechi hii Mwalimu Gamondi alipanga mawinga. Kwa kumekuwa na kelele kelele kidogo maoni kwamba mawinga mawinga, alimpanga Jesus Moloko kulia, kushoto akampanga Mahatlase Makudubela Skudu. Alafu katikati mshambuliaji kinara alikuwa Clement Mzize Walid. Mtibwa wao walipanga 4-4-2 baada ya golikipa wao Mohamed Makaka, lakini kulikuwa na vijana kina Nixon Mushi, walikuwepo kina Saidi Kazi, katikati walikuwepo kina Nasri Kombo, alikuwepo Ska Masai, walikuwepo Juma Nyangi Ganambali, alikuwepo kuna kijana anaitwa Omar Suleiman, alafu kulia alikuwepo Kasim Haruna Tiote, kushoto alikuwepo Ladack Chasambi Juma, alafu washambuliaji wawili pale alikuwepo Twalibu Mhenga pamoja na Mateo Anton. Ndivyo walivyocheza hivyo, lakini mwisho wa siku Yanga walikamata mechi kwa kiasi kikubwa. Kwa takwimu nilizokupa wakapata ushindi wa mabao 4-1. Ndivyo mchezo ulivyokuwa. Yes.
Tunaona Yanga bado kuna ile matokeo yao wanayapata. Kipindi cha kwanza hakuna magoli mengi, wanapata goli moja, lakini kipindi cha pili kinakuwa kina mvua ya magoli, tunaweza kusema goli mbili au tatu kwenda mbele. Unadhani hii inatokana na nini zaidi?
Kwanza sio mechi zote bwana. Baadhi ya mechi zipo, mojawapo hii dhidi ya Mtibwa Sugar, sio? Lakini mechi dhidi ya Mnyama Simba, Mechi dhidi ya JKT, mechi dhidi ya na KMC. Kumbe una hoja, ndio maana unasema hivyo. Baadhi ya mechi, kwa mfano napozungumzia hii mechi dhidi ya Mtibwa. Mtibwa katika dakika 45 za kwanza walivyoanza walikuwa motivated zaidi, wamehamasika zaidi. Na baadhi ya wachezaji wake, mbinu mojawapo walifanya ni kuhakikisha wachezaji wa Yanga hususan safu ya ushambuliaji wakipata tu mpira wasipate muda wa kufikiri sana. Wanafika, wanavaa mwilini kiasi kwamba Yanga wanakosa muda wa kupitisha mipira kwenye maeneo hatarishi. Kwa mfano, bwana mdogo Nixon Mush, lakini pia na Saidi Kazi upande wa kushoto, walikuwa wao hawatoi hizo nafasi za Yanga kupasiana ili kufikia maeneo hatarishi. Kwa lugha nyingine, kujituma kwao, nguvu yao walikuwa wanaitoa sana kuanzia dakika ya kwanza kadri mechi inavyokwenda. Sasa binadamu ni binadamu, sio sawa na mashine. Kadri dakika zinavyokwenda kuna kuchoka kwa aina mbili. Kuna kuchoka physically kwa maana mwili, kwa sababu si unajituma sana, lakini kuna kuchoka mentally, kiakili na kifikra, kiasi kwamba unatoka nje ya mpango kazi wa mwalimu aliyokutuma katika kucheza. Na hii inatokana na nini? Hakuna kazi ngumu bwana Babwali kama muda mwingi wa mechi wewe unafukuzia mpira, unaufukuza, haunao wewe. Sasa hii matokeo yake ndio unachoka kule nikosema kimwili na kiakili. Sasa kadri unavyokwenda utasustain labda dakika 45. Kipindi cha pili unakuwa sio yule ambaye ulianza afresh kwenye kipindi cha kwanza. Kuna mwili umeshaanza kuchoka kuliko kipindi cha kwanza, nishati imeanza kupungua. Lakini na kichwani pia unaanza kuchoka kwa sababu badala kutekeleza mpango kazi wa mwalimu unajikuta umeanza kuchoka pia kichwani. Hili naweza kusema kwa kiasi fulani pia linachangia. Lakini kwa mfano katika mechi ya jana Mwalimu Miguel Gamondi alikuwa mjanja pia kuongeza tunasema fresh legs, miguu mipya. Wakati nyinyi mnachoka, wanaletwa wengine miguu mipya ambayo ina madhara zaidi kwenu. Timu yake ina kikosi kipana. Of course nyinyi, nazungumzia kama Mtibwa Sugar, nao waliingiza miguu mipya, yani nguvu mpya. Lakini nguvu mpya ya Mtibwa ukipima kwa mchezaji mmoja mmoja na ya Yanga ni kama mashariki na magharibi. Sote tunafahamu, tunafuatilia mpira wa miguu. Unaweza kusema wao wana miguu miwili, sisi tuna miguu miwili. Wao wachezaji 11, sisi kuna la hasha, kuna quality, ubora. Wachezaji moja moja wa Yanga kwa mfano, Yanga katika mabadiliko yao kuongeza nguvu kipindi cha pili, walioingia ni pamoja nani? Aliingia Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia ambaye wakati akisajiliwa na Yanga kwenye ligi kuu ya Zambia alikuwa anaongoza kwa kupachika mabao, alikuwa ashafunga mabao 11. Hata ligi kuu ya Zambia ilipokamilika, yeye yupo Tanzania, amekuja tangu wakati wa usajili wa dirisha dogo. Bado Zambia alimaliza top scorer namba 2 kama unakumbuka vizuri, baada ya yule striker wa Power Dynamos kuwa ndo mfungaji bora. Namba 2 alikuwa yeye Kennedy Musonda ambaye yupo Tanzania, karibu nusu ya mechi alizikosa yupo Tanzania, lakini bado ni mfungaji bora namba 2. Anatoka Mzize ambaye mwakani Januari ndo anatimiza miaka 20. Yes, bullfighter. Ni mshambuliaji mzuri, umri mdogo, mwili mkubwa. Anatoka anaingia Kennedy Musonda, ndo miguu mipya hiyo. Anaingia nani pia katika kipindi cha pili? Anaingia Peodo Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye ndiye MVP ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita. Unapotajiwa kama unafuatilia soka, Ivory Coast haina wachezaji waliopo kama zilivyo nchi nyingi za West Africa. Ni wachezaji wenye kiwango cha juu. Yeye wakati anachezea ASEC Mimosas alikuwa ndiye MVP, yani mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast. Wenzake wanaanza, yeye alikuwa nje, kichwani kama na bleach hivi, sio? Yeye ni MVP ambaye anaingia kwenye mechi akiwa kwenye kiwango bora sana. Ligi ya mabingwa Yanga mabao yote aliyofunga kafunga yeye. Ligi ya mabingwa kagusa mpira mara 250, kapiga pasi 176, 132 zimefika. Ndo anaingia anacheza na Mtibwa. Mtibwa ambayo kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakati anaingia kwenye mechi ndo timu iliyopokea mabao mengi kabla ya mechi, imefunga mabao 24. Ndio timu ambayo kwa wastani kila baada ya dakika 45 inaruhusu bao, kwa sababu iliruhusu mabao 24 ikiwa imecheza mechi 12. Mechi 12 maana yake unazungumzia dakika 1080. Kwa hiyo average, wastani, ina ship in goals, inapokea kila baada ya dakika 45.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 Na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.